Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda na kukifuatilia, si kingine bali kipindi cha Nijuze. Leo tutakuwa na kitabu adhimu kabisa, kitabu bingwa, kitabu bora kabisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichoteremsha kiwa ni mwongozo na dera ya Waislamu na ulimwengu kwa ujumla. Katika mihwari hizi tutazungumzia mambo mengi ambayo yanahusiana na kitabu hichi adhimu kabisa, katika wakati ambao kitabu kama mnavyojua wenyewe katika mitandao mbalimbali kwa kufuatilia kimedhalilishwa, kimehinishwa, lakini pia yote haya tutaweka sawa katika kipindi cha leo tukiwa na shekhe wetu mpendwa kabisa kule, shekhe wetu Saud Al-Hashimi. Asalamu alaykum shekhe wetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillah.
Umetunawirisha.
Allah ibarak fik.
Amin. Takupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Na mimi kadhalika nachukua hii fursa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa kipindi hichi atusaidie na atufungulie ilmu ambayo itatunufaisha na itawanufaisha.
Naam. Amin.
Amin.
Amin, amin. Na kuitikia kwa niaba ya watazamaji na kwa niaba yangu binafsi, wa alaikum salam Sheikh Saud wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Sheikh Saud, mada ya leo ni mada muhimu, inamgusa kila ambaye ni mwanadamu kwa ujumla, sembuse Muislam. Na Qur'an ni kitabu adhimu kabisa, ni mwongozo, ni dira, ni cheti cha dawa cha mashakil na matatizo na maafa na majanga yote ambayo yapo leo na yatakayokuwepo hadi kiyama kisimame. Kitabu cha Allah kwanza, tunapozungumzia Qur'an, ni nini Qur'an, Sheikh wetu mpendwa Saud?
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama ulivyosema Sheikh Rashid kuwa mada yetu mada adhim, kwa sababu inagusa imani yetu na inagusa dini yetu ya Kiislamu.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Sawa?
Naam.
Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran Al-Karim inatosha kuliita au kuiita Qurani kitabu Allah.
Allah, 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 Allah.
Sawa? Ni ujumbe umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Manabii wote waliokuwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipewa muujiza, na hizo muujiza zilikuwa za wakati fulani, kama Saidina Musa fimbo yake na yeye kuweka mkono wake chini ya kwapa na kuwa mweupe, zimeisha.
Salatu wassalam. Ndio. Naam. Kwa hapa? Ndio. Ndio.
Sawa?
Naam.
Saidina Saleh, Saidina Hud, wote waliopewa muujiza, muujiza zao zimeisha katika wakati wao, baada wenyewe kuondoka zimeisha stop.
Naam. Zilikuwa ni hoja kwa watu wake ili waongoke.
Naam.
Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotoa amri yake kumchagua Muhammad alayhi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
kuwa ndio awe nabii wa mwisho, akampa muujiza ambayo ina muujiza zote zile.
Allahu akbar.
Sawa? Muujiza zote zipo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hivyo akamteremshia Qur'ani iwe ni muujiza kwa kila aina, kwa sababu muujiza zilizokuwa kwa manabii zilikuwa ina katika fani moja. Sawa?
Ndio.
Yani kama Saidina Isa alayhi salatu wasalam, Jesus au Yesu, sawa?
Naam.
Alikuwa ana fani aliyopewa ya kutibu waliokuwa kadha, kuwafufua utabibu, sawa?
Utabibu kwa ujumla. Naam.
Na hakadha.
Ndio.
Lakini Qur'ani imekusanya muujiza zote zile zipo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wazungumzia sayansi ipo, sijui nini ipo, kila kitu kipo.
Sawa. Na Al-Qur'an al-Karim ukija kuitambulisha au kufahamisha mtu yoyote nini kitabu, nini maana yake Al-Qur'an, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muda wa miaka 23.
Ndio. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kuna swali aliwahi kuniuliza, jamaa alikuwa si Muislam, kanitembelea nyumbani, akanambia kwa nini Qur'ani imechukua miaka 23? Kwa nini haikuteremka Mara moja. Waqala alladhina kafaru laula unzila alquranu jumlatan wahida.
Wahid. Naam.
Allah subhanahu anasema, akasema pale waqala alladhina kafaru laula unzila alayhi alquranu jumlatan wahida.
Wahid. Naam, naam, naam. Kwa nini Qur'ani ya kuteremshwa kama ni jumla jamala kwa mara moja?
Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea pale wakadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila.
Naam, naam.
Sawa.
Ndio.
Mimi nikamjibu nikamwambia, sikia, ukiwa una meli na ukataka kutia uzani katika ile meli kuipakia, hauwezi ukateremsha mzigo wako sehemu moja kwa mara moja.
Aha.
Lazima uweke hapa kilo kadha, uje huko kilo kadha, kilo kadha, mpaka uibalance, ndio meli itaweza kwenda.
Kama una balance vile. Naam, naam.
Sawa.
Ndio.
Kwa hivyo Qur'an al-Karim ni maneno yalikuwa yana power, yana nguvu sana.
Allahu akbar.
Hata ingemteremkia Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja singeweza.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ikawa inateremshwa Qur'ani pole pole ili Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aipokee kwa matumaini, kwa sakina, utulivu, na awafikishie masahaba ambao itaendelea hakadha mpaka siku yetu ya leo.
Naam, naam.
Sawa.
Ndio maana Allah nafikiri samahani Sheikh Sudi akasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, hata kama jiwe ingeteremshwa Qur'ani basi ingeteketea na kupasuka na wanasema ingepukutika hata kama ni mlima.
Naam. Naam. Hapo ndio ninavyozungumzia power, nguvu ya Qur'an al-Karim.
Allahu akbar.
Sawa?
Ndio.
Na Al-Qur'an al-Karim ina ilmu na ina siri nyingi sana.
Ndio.
Yani siri ambazo hata ifahamu haya maneno tunazungumza mtu wa kawaida. Wale walikuwa tena wameingia katika Qur'an, rasikhuna fil ilm, wale tena walioingia ilmu wanasema deep kwa kizungu bobea katika Qur'an al-Karim.
Arrasikhuna fil ilmi. Na wamebobea katika elimu. Allahu akbar.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atawapa siri za Qur'an. Sawa?
Naam, naam.
Lakini kwa ujumla kwa sisi Waislamu tukizungumzia Al-Qur'an al-Karim ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ina amri zake katika kutenda vitu fulani, amri fulani, na kukatazwa vitu fulani usifanye, fanya usifanye.
Fanya usifanye. Ndio. Ndio, ndio.
Mimi daima ninasema mithali kuwa kampuni yoyote inayotengeneza magari, inayotengeneza TV, inayotengeneza kiombo chochote cha instrument ya mambo ya kichombo, wanakupa manual, wanakupa instruction, wanakupa kartasi au katalogi ambayo wewe vipi utumie hicho chombo, na ukienda yani kinyume na ile katalogi utaiharibu.
Naam. Chombo. Ndio. Katalogi. Ndio. Naam, naam.
Sasa mimi nasema Qur'ani ndio katalogi ya sisi kukaa katika maisha kwa salama.
Allah, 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 Allah.
Sawa?
Naam, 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 naam.
Allah katuumba akasema mnataka kuishi kwa salama, hii ndio katalogi yenu ambayo lazima muifate.
Aha.
Na Allah subhanahu wa ta'ala alivyoisifu yani kitabu chake katika Qur'ani inatosha aya moja, anasema faaminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna. Kwa Qur'ani ni nur.
Allah. Allahu akbar.
Na bado nitasema kuwa maneno haya ikiwa sisi Waislamu hatutaipa Qur'ani time inavyotakiwa, basi hatutayafahamu ya maneno, tutachukulia kama vile ada kitu tumesha zoea kukifanya, kama vile watu wanaosoma Qur'ani siku ya Ijumaa tu, au wengine mwezi wa Ramadhani tu, au mwingine akifiwa tu na mtu basi sawa, haya mashindano, umefahamu?
Subhanallah. Subhanallah. Ndio, ndio. Allahu kama ya msiba na hafla au ya mashindano. La ilaha illa Allah. Naam, naam.
Kwa hivyo Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamteremshia. Kitu muhimu, kuna baadhi ya watu watatizama wakisoma Qur'ani, al-Qur'ani al-Karim, atakuta kuna aya zinamwambia Mtume inna anzalna alayka, na kuna ingine ilaika.
Aha.
Sasa ili ujue nguvu ya Qur'ani na vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotia hikma zake katika kitabu, tofauti ya kuteremshiwa Qur'ani katika kusema ilaika na alaika ni nini?
Allahu akbar.
Mashekhe wanasema ilaika Ni kitu chepesi katika nafsi yako. Yani kitu kama vile umepewa kitu chako ili ukitumie. Kwa hivyo ilaika yako wewe umepewa Qur'ani uitumie katika maisha yako.
Allahu akbar.
Alaika ndio uzito, kwa sababu ala ni kitu juu ya kitu.
Allahu akbar.
Sawa? Kwa lugha ya Kiarabu ukisema ala ni kitu kizito. Sawa?
Naam, naam.
Sasa hapo kwa nini anaambiwa alaika katika amri ya kutangaza ile Qur'ani? Kwa hivyo katika kuitangaza Qur'ani ni uzito, kuna uzito, kuna shida itatokea.
Alaika. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa?
Ha?
Kwa hivyo Al-Qur'an Al-Karim ni kitabu, ni katalogi ambayo sisi tunatakiwa tuifate.
Naam.
Na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nur. Kwa hivyo mtu yote atawacha nur ataishi katika giza.
Giza.
Sawa.
Naam, naam.
Mimi hakika katika maisha yangu au maisha ya watu ambao nimekutana nao, nimekaa nao au nimesikia visa vyao, vitu viwili mtu akivichezea, waliyadhu billah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kuvichezea si manake kakusudia kuchezea, lakini hakuvipa muhimu, kavipuuza, ni sababu ya binadamu kupotea.
Nkavipuuza tuseme.
Hata akiwa kuna time fulani alikuwa kama wali. Vitu viwili ni kitabu cha Allah na sala, vitu viwili.
Subhanallah ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Naam, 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 naam.
Sawa? Hivyo vitu viwili. Mtu akianza kupuuzia sala, basi ujue sasa hivi ile aya adha'u salata
Wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya.
moja kwa moja.
La ilaha illallah.
Al-Quran
Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan.
ndhanka, vitu vile.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sawa? Na mbali juu ya, yani kuongezea hiyo aya tuliyosema wa nur alladhi anzalna, ukiwacha nur utakaa katika giza.
Allah. Ni sawa sawa na tembea gizani bila tochi.
Naam.
Sheikh, mambo ya kuzungumza leo ni mengi na athari za Qur'ani zimeonekana. Kuna wengine ambao walikuwa kabla ya Uislamu walikuwa wanataka kuibomoa hoja za Qur'ani, kuitia dosari Qur'ani, na wasema tutatafuta yaliyokuwa ni makosa katika Qur'ani, lakini walipokuja kuisoma Qur'ani walipiga shahada ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini pia Sheikh, tunapozungumzia wa ashhadu anna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya Muislam kama ni Muislam, lakini pia umuhimu wa Uislamu katika jamii na katika watu wote kwa ujumla duniani.
Sheikh Rashid, umenikumbusha na kisa kipo katika sira za masahaba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saidna Umar radhiyallahu anhu
Naam. Allahu akbar. Qissa jamila. Naam, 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 naam.
katoka nyumbani ananuia kwenda kummaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha, la ilaha. Naam, naam, naam.
Katoka nyumbani kwa hasira, na Saidna Umar alikuwa ni mtu mjasiri na mtu shujaa, mtu mwenye nguvu.
Ndio. Ndio. Ni kiwiliwili kikubwa.
Naam.
Naam, pande la baba wanasema Waswahili.
Naam.
Naam.
Hata inanichekesha ile siku ya Hijra, alitoka wazi anaambia mimi naenda Madina, anaotaka yote awe yatima mtoto wake
Naam. Awapoteze na mama yake, anfuate nyuma ya bonde.
anifuate hapo. Umeona?
Khalfa alwadi.
Alikuwa na ujasiri.
Allahu akbar.
Saidna Umar kasikia, yani kaenda kwa nia na shari kubwa ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illa Allah.
Mmoja katika masahaba kamkuta, kaiona ile shari, akaambia wewe sasa utamwanzia Muhammad, kwanza mwanzie dadako, dadako Kaslim.
Allahu akbar.
Kaslim, hebu ngoja na niende ni mwanze kwanza huyo.
Naam. Ni mwanzo huyu kwanza.
Umeona? Akaenda juu. Kuna watu wengine wanakuwa sifa kama hizo, lakini nyoyo zao zikifunguka na zikiwa zina rehma zinabadilika moja kwa moja.
Naam. Zikiona nuru.
Kisa inajulikana.
Naam.
Kaingia pale, mme wa dada yake kajificha, kaogopa, anasema leo Umar huyu mwenye shari.
Kaja kutumaliza.
Umeona? Mwishoni akaja kwa hasira akampiga dada yake. Alivyoona damu zile zina nani zinachuruzika pale, moyo wake ukalainika, akasema basi hebu nataka nisikie hii kitabu hichi.
Ndiyo, naam.
Umeona? Na kisa inajulikana alivyosoma mume wake na yani shemeji yake Umar alivyosoma ile Quran, subhanallah, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Litashqa. La ilaha Allah, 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 Allah.
Moja kwa moja akasema aya si maneno ya binadamu, aya si maneno ya binadamu.
Kabisa, kabisa. Allah.
Yuko wapi Muhammad? Akaenda akaslim.
Allahu akbar.
Umeona? Ya pili, yani subhanallah, Kama ulivyosema, tukizungumzia Qur'ani tutazungumzia nini na tutaacha nini?
Kabisa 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 kabisa.
Ha? Mushrikin walikuwa wanaahidiana, tusimsikie huyu, tusimsikie huyu, huyu kaleta uchawi.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Sawa.
Allah.
Leo nakwambia Sheikh Rashid, ukisikia msikiti yote kuna imam anasoma vizuri, utakuta watu toka sehemu mbalimbali, hasa mwezi wa Ramadhani wanamfuata, hata akirefusha vipi kwa sababu Qur'ani inaleta raha katika nafsi, na hapo kuna visa vingi.
Naam, naam. Ndiyo kabisa. Naam.
Sawa. Almuhim, ikiwa huyu imam mtu wa kawaida ukisikia kwake unaathirika, vipi ukisikia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allah, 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 Allah. Na vipi utamu aliopata mtume kuisikia kwa Jibril?
Naam.
Allah, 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 Allah.
Sawa. Sasa walikuwa na idiano wanasema kesho tusikutane tena hapa, naona huyu jamaa kesha anza kuturoga. Sawa. Siku ya pili kila mmoja anakuja kajificha ile mwenzio asimuone, kwa sababu Qur'ani ina athari katika nafsi.
Asijue. Allahu akbar. Na Walid ibn Mughira vile vile kisa chake, labda tuwape homework watazamaji, fuatilieni kisa cha Al-Walid ibn Mughira, babake Khalid ibn Walid. Naam Sheikh.
Naam. Sawa. Tukija katika swala lako,
Umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya mtu kama binafsi na maisha ya wanadamu kwa ujumla.
nitarudia kusema Qur'ani ni catalog ya binadamu wote.
Naam.
Kwa hivyo binadamu wote wanapaswa wafuate Qur'ani, ya ayuha nnas.
Ya ayuha nas. Naam.
Sawa. Lakini ukija kwa waumini, hapo ni wajibu ambayo lazima watekeleze ili wakitaka kuingia pepo la Allah.
Ya ayuha alladhina amanu.
Naam. Ya ayuha alladhina amanu.
Naam.
Walikuja waliokuwa si Waislamu katika markazi yetu ambayo inajulikana pale Grand Mosque pale, tukawa tunazungumzia Qur'ani.
IIC.
Nikamwambia Qur'ani inawafaa Waislamu na sio Waislamu.
Naam. Naam.
Akanambia hao vipi yani? Nikamwambia nitakupa aya moja, mimi na wewe tutumie akili yetu tuone. Sawa?
Naam.
Nikamwambia aya ambazo zinazungumzia zile alaka za kibinadamu za kijamii, yani za kijamii katika
Mfumo wa maisha wa kundi la watu wanaoishi pamoja.
la watu wanapoishi pamoja.
Naam.
Sawa. Nikamwambia aya ipo katika Qur'ani, aya mbili au tatu zinazungumzia vipi tuishi pamoja. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa al ismu al fusuqu ba'da al iman.
Khayami. Bismillah.
Tukaja aya ya pili, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab. Nikamwambia haya, tuchukue hukumu zilizokuwa katika hapa na labda kwa Kiswahili tukizungumzia ndio watu watafahamu.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema msichekane, msidharauliane. Sawa.
Naam, ndio.
Nikamwambia wacha jamii ya Waislamu, tukija jamii yenu nyinyi mkiishi kama nyinyi sio Waislamu, mkawacha ku discrimination, kubabuana, baguana, mkaacha kubaguana, mkaacha kudharauliana, mtakaa kwa raha au sio kwa raha?
Kubaguana. Ndio. Allah, Allah.
Akasema definitely, kweli.
Naam. Bila shak.
Nikaambia Mwenyezi Mungu kakataza tusikae kusemana vibaya, sawa,
Naam.
kuzusha maneno na nini.
Ndio.
Akasema, nikamwambia mjie mkitimiza hii katika mujtamaa yenu mtaishi kwa raha au sio kwa raha? Akasema kwa raha.
Allah.
Nikamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ana katukataza dhana mbaya, sawa, katukataza ile kutajasas, ile kufuatiliana nini huyu kafanya na ingine,
Kupelelezana.
kupelelezana, katukataza
Na sengenyana.
kusengenyana.
Na
Basi nikamwambia hii aya moja mbali ya aya elfu, elfu kadha zipo katika ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo zinakupa kuwa Qur'ani si ya Waislamu tu, bali ya wote binadamu wote.
Ndio, ndio. Naam, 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 naam.
Sawa? Kwa hivyo umuhimu wa Qur'ani, tunarudia, ndio sheria aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala sisi tuifate katika maisha yetu.
Ndio.
Kwa sisi Waislamu tunataka Yani ataqarrub ila Allah, kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kuifata Qur'ani, kusoma na kutekeleza.
Kwa maneno yake. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Daima nakuja katika ile aya, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameiwacha Qur'ani nyuma ya mgongo wao.
Hadha alqur'ana mahjura, la ilaha illa Allah. Naam. Wameihama, la ilaha illa Allah.
Yani nikaingia katika tafsiri, kasema subhanallah, ikiwa mtume katika wakati wake asema hivyo, sasa sisi katika enzi yetu, yani ingeteremka Qur'ani gani ya kutusifu sisi?
La ilaha illa Allah, la ilaha illa
Sheikh Rashid, leo watu yani aghlab yetu waulize, na mtu bila kuapa, tuseme Muislamu ni mkweli bila kuapa, muulize time ambayo wewe unaoikaa na simu yako ni ngapi?
Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha.
Aliyokuwa chini chini kabisa atakwambia masaa mawili. Akitizama katika masaa 24 atasema masaa mawili. Yani akichungulia dakika 5 hapa, dakika 10 kule, kwa masaa 20 atakwambia masaa mawili.
Mawili.
Kuna watu wanakaa masaa 8, masaa 10 na simu, sawa.
10. Naam, naam. Kabisa.
Yupo kazini kila dakika 2, hawezi, kaisha kuwa ana addiction na kutizama ile.
Kama ulevi tayari.
Imesha kuwa kama ulevi.
Naam.
Muulize wakati ambao wewe unautumilia na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah, la ilaha, nasallallahu alafia, nasallallahu alafia, nasallallahu
Bal sisi aghlabu yetu tunamwomba Allah atustiri dunia wa akhira.
kabisa.
Tukiamka asubuhi, kitu cha kwanza tunafikiria message gani imenijia.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Naam.
Na hali pale mashekhe wanasema ukiamka wacha message ya kwanza ikupate toka kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, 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 Allah.
Kwa sababu Qur'ani, Sheikh Rashid, yani subhanallah, bado nasema siri zake hazitaisha mpaka siku ya Qur'ani, mpaka siku ya Kiyama.
Qiyama.
Sawa. Leo wewe ukiwa na matatizo, subhanallah, ukiwa unaishi katika gham na ham ya hali ya juu sana, fungua kitabu cha Allah utakuta aya zinakupoza.
Allah, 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 Allah.
Sawa? Kuna mmoja wawili, yani idadi ambayo siwezi kuitaja, watu waliofungua Qur'ani akasema subhanallah, Allah ananiambia mimi.
Anakusudia mimi tatizo langu ile hapa.
Ndio maana mashekhe wamesema vipi? Wamesema ukitaka kuzungumza na Allah sali, ukitaka Allah azungumze na wewe fungua kitabu chake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Rudia tena, maneno matamu sana Sheikh. Rudia tena.
Wanasema ukitaka kuongea na Allah wewe kuongea sali, kwa sababu katika sala unaongea na Allah.
Allahu akbar. Na unamuomba. Naam, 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 naam.
Sawa? Ukitaka Allah aongee na wewe soma kitabu chake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wonderful. Kitu kizuri sana Sheikh.
Sawa?
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu sisi Waislamu, kitabu hakikuteremshwa pambo ya kutia ofisini na kutia katika manyumba au ya kuirudia tu katika siku za msiba, la.
Au kwa sababu ya khitma, au kwa sababu ya hafla, au kwa sababu ya mashindano tu.
Wa innama alquranu alkarim manhaju haya, desturi ya maisha yetu.
Manhaju haya. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheikh, hapa kuna limenijia swali muhimu sana katika wakati huu Qur'ani imedhalilishwa na wasiokuwa sisi. Na nafikiri labda kama tutavyozungumzia swala hili ambalo zungumzia Sheikh wangu mpendwa, ni kwamba huenda sisi Waislamu kama ni Waislamu labda huenda tumeichoma Qur'ani katika nyoyo zetu kabla haijachomwa na hawa wengine ambao sisi. Hili unazungumzaje Sheikh wetu mpendwa?
Naam. Chochote au ibada yoyote ujue lazima utapitia ugumu, kwa sababu hata sala, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum, hiyo katika da'wa. Sala kadhalika
Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha.
wastabir alaiha, sawa.
Naam, naam.
Zaka kadhalika ni kitu katika nafsi yako yani uone uchume pesa, pesa uliochuma uende kutoa 2.5%.
Naam, naam. Watuhibbuna al-mala hubban jamma. Naam.
Kufunga, watu wanapiga kuku, hasa ndugu zetu wanaoishi Afrika, yani waliokuwa Tanzania au sehemu ambayo Waislamu wanaoishi katika mujtamaa waliokuwa wengine wasio Waislamu, hata una jamaa anapiga pale mishkaki ikafunga sawa.
Kuku kwa mrija. Naam. Tonge la ugali. Mtihani.
Yani ibada lazima ipitie Subra.
Subra.
Sawa.
Ndio.
Na Qur'ani kadhalika, mpaka wewe upate faida yake katika maisha yako, katika nafsi yako, na mpaka wewe uitekeleze, lazima upitie mtihani wa subra.
Allahu akbar.
Haya, leo mimi nikikupa katalogi yote kwa Kichina na wewe haujui Kichina, wewe Mswahili unajua kusoma Kiarabu na Kizungu na Kiswahili.
Mswahili.
Je, utafahamu chochote kilioandikwa pale?
Hapana, hapana, hapana.
Utaanza kukisia hapa kaandika sijui kuku, kumbe hiyo katalogi inaongelea dawa na unafikiri hapa kuna supu na nini.
Allahu akbar.
Sawa.
Naam.
Lakini hiyo catalog nikikupa wewe na wewe mhusika, wewe unatakiwa ujue kwa sababu kuna yani kuna maalumat au kuna information muhimu, kuna ujumbe muhimu pale. Utafanyaje? Utaingia katika Google, utaleta Google Translation ili ufahamu, kwa sababu kuna muhimu wa kufahamu maneno yale ili uyafate.
Naam. Naam. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa tatizo la sisi Waislamu, ndio maana umetaja neno zuri ya kusema labda tumeichoma Qur'ani, sio kwa hisia kuchukua Qur'ani, lakini tumeichoma kwa njia zingine. Tunasoma Qur'ani, hatufahamu maneno yaliyokuwa pale. Tumefundishwa labda alif ba ta, na tukajua tukisema alif na ba inakuwa ab, am, tukaweza kuisoma, lakini ujumbe uliokuwa katika Qur'ani mara nyingi hatuufahamu.
Ndio. Pamoja na kuwa ni ujumbe ambao unatoka kwa muumba wetu Jalla Jalalu.
Tangia hapo.
Naam, naam.
Ndio maana mimi katika misafara fulani nilivyoenda Afrika, Tanzania, nilikuwa nimekaa na walimu wa Qur'ani, nikamwambia nataka kuwauliza kitu kimoja. Kosa lipo wapi? Nyinyi mnajitahidi kuwafundisha watoto Qur'ani, na alhamdulillah, mashallah, yani kuna watoto wanasoma Qur'ani, yani sauti nzuri sana.
Jazahumullahu khair. Ndio.
Na tukirudi nyuma tutakuta wazee wetu kadhalika walisoma katika udogo wao, waliokuwa Afrika, wababu zetu walisoma kule.
Ndio.
Tukizungumzia jamii ya Afrika, mara nyingi utakuta walianzia Qur'ani.
Ndio.
Lakini kosa lipo wapi? Matatizo wapi? Hawa watoto walioanzia Qur'ani walivyokuwa wakubwa walisahau Qur'ani katika maisha yao. Kwa hivyo kuna kosa gani lililofanyika pale?
Naam.
Ndio maana mimi nasema kosa lililokuwa pale, nikaambia nyinyi mnawafundisha watoto Qur'ani lakini hamwajulishi maana ya Qur'ani.
Allahu akbar. Salut Sheikh Saud, salut.
Sawa?
Mashallah, mashallah, kweli kabisa.
Na lazima tufahamu maana ya Qur'ani ili mimi katika maisha yangu ile Qur'ani itanizuia katika kufanya tendo.
Wala taqrabu zina inapita hiyo hiyo. Huyu jamaa anazini jioni.
Imepita tu anazini jioni.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Sawa? Kwa sababu yani lilasaf ukisoma Qur'ani kama ibada tu ya kupata alif lam mim, naam, ni kitu kizuri, alhamdulillah, unapata thawabu yako, lakini thawabu inakuwa alif lam mim labda mara milioni ukijua nini maana alif lam mim na ukatekeleza katika maisha yako.
Kabisa. Allahu akbar. Allahu akbar. Kabisa.
Kwa hivyo umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu sisi Waislamu ndio kitabu ambacho tunapaswa kukifata.
Tuichukue kama ni mfumo wa maisha yetu yote kuanzia tunapoamka mpaka tunalala tena.
Ndio ambayo tumeamirishwa sala, tumeamirishwa zaka, tumeamirishwa saumu, tumeamirishwa tuwafanyie wema wazazi, tumeamirishwa tuwafanyie wema jirani, tumeamirishwa vitu vingi, riba wacha, ishi na mke, vyo
Kabisa. Saum. Kabisa. Kabisa. Kuishi na mke na kulea watoto, kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote katika kitabu ambacho kitampa maisha mema huyu mwanadamu leo duniani, kesho akhira, isipokuwa tumekitaja katika Qur'an.
ukiwacha min shay. Katika wabishi ambayo waliozungumzia hii aya, mmoja anasema mbona kitabu chenu kinasema ma faratna fil kitabi min shay?
Na.
Aya, niambie nani, tufaha ipo katika Qurani, sigara ipo katika Qurani? Kaambia sawa, Allah subhanahu wa ta'ala kasema ahalla lakum at-tayyibat wa harrama alaykum.
Al-khaba'ith.
Sasa iweke tufaha katika wapi na sigara ipo wapi?
Utajua mwenyewe.
Kwa hivyo imetajwa kutajwa, jamaa kanyamaza.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeona?
Naam.
Akizungumzia science, Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama utitu min alilmi illa qalila, wewe fika utapofika, ilmu uliopewa ni kidogo, ni ndogo kabisa.
Illa qalila. Naam. Allahu akbar. Allah, Allahu akbar.
Na kuna point moja muhimu, Sheikh Rashid, nimeifikiria kabla ya kuja na toka jana imenishughulisha, na alhamdulillah sasa hivi nimeikumbuka.
Naam. Alhamdulillah. Wama ramaita idh ramait. Naam.
Sisi tukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema Warabu, taadab maa kitabillah, yani shika adabu yako ukisoma kitabu cha Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Usiwache shetani siku moja akakwambia kwa nini Allah hakusema hivi akasema hivi.
Akasema hivi. La ilaha illa Allah. La ilaha.
Kwa sababu hii katika Surat Yunus, iti biquranin ghairi hadha au badilhu.
Au badilhu. La ilaha illa Allah.
Umeona? Kwa hivyo ujue alioteremsha kitabu chake mwenye ilmu ambayo haina mipaka, mwenye hikma ambayo haina mipaka, ana ujuzi wa kila kitu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hivyo hakupitwa chochote, hakupitwa chochote,
Wala haipaswi kwake kupita na chochote.
haiwezekani.
Naam.
Kwa sababu kuna kisa cha kusikitisha
Subhanallah.
katika mashekhe wa da'wa Mwamerika, anasema alienda shule moja nchi za Kiarabu bila kuitaja. Anasema kashangaa wale watoto walikuwa yani Waislamu, lakini alijaribu kuambia nani atanisomea sura kadha, anasema niwapa sura ndogo, hawajui, yani mpaka Al-Fatiha walikuwa hawajui.
La ilaha illa Allah.
Sasa baadaye mtoto mmoja akamwambia sisi hapa tunafundishwa atheism, kumkataa Allah.
La ilaha illa Allah. Upagani.
Akamwambia kwa njia gani? Wanasema hawa walimu waliwahi kutuambia kama Mungu mwenye uwezo wa kila kitu basi anaweza kudanganya.
La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah.
Umeona? Sasa taala naam.
Ta'ala Allahu an dhalik uluwan kabira.
Sasa yeye pale akaambia, aha, kumbe mmefundishwa hivi. Mwenye kila kitu katika vitu vya mema, sio katika vitu vya uchafu, kwa sababu ingekuwa vitu vibaya basi si Mungu.
Allah, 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 Allah.
Sawa.
Naam.
Kwa hivyo sisi tukisoma kitabu cha Allah tushike adabu zetu, tusifikirie wala tusimwache shetani kutushawishi kwa nini Allah kateremsha hivi, akuteremsha hivi, hakujua je time ya teknolojia sasa hivi. Shetani anaweza kumujia mtu kama hivi.
Ndio maana mmoja alipomujia Dr. Zakir Naik, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alimujia kutaka kukosoa Qur'ani katika lugha ya Kiarabu kupitia wataalamu wa lugha ya Kiarabu.
Amin.
Akamwambia tatizo lako wewe unasahihisha Qur'ani kupitia watu na ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujapitia mwenyewe. Qur'ani inatafsiriwa kwa Qur'ani yenyewe kwa yenyewe na
Inajitafsiri yenyewe sangine. Naam.
inajitetea yenyewe kwa yenyewe.
Naam, ni kitabu peke yake ambayo kimetangaza challenge.
Na kabisa kabisa.
Njo kama leta kosa lililokuwa katika Qur'ani.
Na
Hakuna kitabu. Sawa.
wanaojaribu wanasilimu.
Ewa. Na ya pili, point ya pili, Sheikh Rashid, muhimu sana.
Fadhali Sheikh.
Kuna siku moja jamaa alienda kwa Samahat Sheikh, mufti wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe siha na afya.
Amin. Amin.
Akamwambia nataka yani aya fulani kadha nisaidie katika kitu fulani au kadha yani. Unajua hata katika uzazi wanawake wakichelewa au kapata matatizo katika ile kuzaa, subhanallah, kuna aya ukizisoma
Unakusudia kuzaa au kupata kizazi Sheikh?
kuzaa yani katika ile delivery ndio yupo katika theater.
Ni mjamzito
Kuna wengine wanachelewa, wanasumbuka siku mbili tatu, uchungu wa uzazi.
na uchungu wa uzazi na
Basi subhanallah, mimi mwenyewe nimewahi kumpa Samahat Sheikh maji akasomea, mtoto alitoka kama kafukuzwa tu.
Allah.
Sawa? Sasa
Nimeipenda kama kafukuzwa.
ametoka toka haraka.
Allah, mashallah, mashallah.
Sawa? Sasa mimi nikamfuata nikamwambia, jamaa alimfuata akamwambia naomba aya ya kadha kadha, akamwambia inshallah alivyompa akamwambia inshallah nitajaribu. Akamwambia taadab, usijaribu Qur'ani. Manake nini? Tawakkal, uwe una yaqeen, usitie shaka.
Usitie shaka. Allah.
Kujaribu manake kama nitafaulu, kama nitafaulu Kama sitafaulu.
Unamjaribu Mwenyezi Mungu wewe. Allah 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 Allah.
Sawa, nikamwambia taadab, Qur'ani ya kitabu cha Allah sio ya kuchezea.
Haichezewi.
Sawa, hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu.
Subhanallah.
Mara nyingi unaambiwa soma aya kadha itakutoa katika umaskini. Wengine wengi 99% wanaisoma kwa kujaribu, ndio maana wafanyikiwi. Yule 1% ndio anafanyikiwa.
Allahu akbar. Kwa sababu ya yaqeen.
Yaqini.
Sheikh, kwa sababu ya wakati ambao tumepewa na wakati wa muda, unajua mambo ni muhimu sana kuyataja na kuyazungumza yote. Vipi Muislamu anapoona labda Qur'ani mashariki na magharibi inadhalilishwa na sio na wale ambao sio sisi, kama ni kuichoma au kuihini kwa namna zote ambazo zingine hata ulimi unakataa kuyasema, vipi Muislamu ataweza kukabiliana na mambo kama haya? Lakini pia vipi Waislamu kwa ujumla, tumezungumzia Muislamu, lakini Waislamu kwa ujumla vipi wataweza kukabiliana, hatimaye wahakikishe kwamba bado wanaendelea kuitetea na sio kushirikiana katika kuidhalisha?
Sheikh Rashid, muhimu sana tuzungumzie kwa nini hao makafiri wamepata ujasiri wa kufanya hivi.
Kwanza hawa wamepelekewa kufanya hivi, wa kufanya hivi. Naam, naam, vizuri sana Sheikh, vizuri sana, vizuri sana.
Sawa? Sababu ni ndogo. Sisi tumekuwa dhaifu, sawa?
La ilaha illa Allah.
Na Qur'ani haipo katika maisha yetu kama ilivyokuwa katika maisha ya masahaba na watu waliotutangulia.
Naam.
Saida Aisha alivyomsifu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema Qur'ana Qur'ana Qur'ani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza Qur'ani yote katika maisha yake.
Kana khuluquhu inatembea katika ardhi. Naam, naam. Naam, ndio.
Sawa? Wakaja masahaba hakadha mpaka leo siku yetu, wapo wengine lakini wamekuwa wa qalilun min al-akhirin.
La ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah.
Sawa. Ya pili, Allahumma amin, Allahumma amin.
Allahumma ij'alna minhum Sheikh. Amin, amin. Amin.
Ya pili, leo katika ulimwengu wetu wa sasa hivi, time yetu ya sasa hivi, mimi na wewe tunajua makafiri wanasambaza ushoga, wanasambaza uhanithi, nitasema moja kwa moja ndio neno linaotakiwa.
Usagaji? La ilaha, naam, bora kabisa. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sawa? Wanasambaza mambo mengi, riba, wanasambaza uzinifu, wanasambaza kila aina.
Tena hata
Bal la kusikitisha sana kuwa wanaotawala sasa hivi dunia sio Waislamu, taban ni makafiri. Hiyo hatuna mjadala katika hilo, kwa sababu mambo mengi yani tunajikuta saa ingine tumelazimika kuyafanya. Sawa?
Ndio.
Na udhaifu wetu tunaogopa ufakara, na hali Allah anasema in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allah min fadli, mkiwa mnaogopa ufakara Allah atawapeni utajiri.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza dawa yake na masahaba walifikia hali ya kufunga mawe tumboni kwa njaa, lakini hawakuachia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah akawapa dunia.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Ukitaka dunia hata kuishika hamna isipokuwa kwa njia ya dini.
Kabisa.
Sawa.
Naam.
Sasa hawa waliokuwa wanatangaza hivyo wakikuta kitabu kinakataza haya, kinakataza riba, kinakataza uzinifu. Leo hawa wanatupa wazazi wao katika nursing houses wanaita ya kuwalea watu wazima, wana ukosefu wa adabu na kadha. Bal inachosikitisha wanasema sio tu uhanithi na ushoga na neno usagaji uliozungumza, bal wanasema kuna yani maoni hawa wanataka kufikisha kuwa hata mtoto mdogo yani waweze waliyadhu billah kumbaka na kumfanya chochote wanachotaka, na iwepo
Usagaji. Mtoto wa kike kumfanya mtoto wa kiume kumfanya wa kike, kumbadilisha maumbile
aiwa yani hata walikuwa na maradhi ya nafsi wanaopenda waliyadhu billah kufanya uhanithi na watoto yani yote hii sasa hivi inavyoelekea kuwa mtoto anaweza kafanya decision, uamuzi katika maisha yake.
watoto.
Sawa? Sasa wanataka kufikisha ulimwengu kule ili waweze sasa mtoto aliweza kuamua yeye awe mwanaume mtoto au wa kike, ana haki ya kunikubali mimi nimfanye ninachotaka.
Subhanallah.
Sawa? Sasa kikija kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kikakataza haya yote, lazima itakuwa kuna chuki. Sawa? Chuki hiyo ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, kuna wengine wamejaribu kuichallenge Qur'ani, wamejaribu Kutafuta kosa, wamekosa hilo kosa. Kwa hivyo sasa hivi udhaifu wao, ghadhabu yao, ujinga wao, wamesema hakuna isipokuwa kuwajulisha watu kama hii Qur'ani kweli na nani hapa, basi mimi naichana. Sawa?
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo tatizo kubwa, hawa wamepata ujasiri kwa sababu sisi tumelala na sisi tumeichoma Qur'ani katika vitendo vyetu kabla wenyewe kuichoma kartasi.
La ilaha illallah.
Sawa?
Naam.
Na swala lako liliokuja pale ukasema sisi wajibu wetu ni nini? La kwanza tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh.
La pili, utashangaa yalikuwa kuna maandamano makubwa alivyodhalilishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zile katika kartuni na nini, lakini hakusikia hayo maandamano ilivyotokea hivi.
Alayhi salatu. Naam, ndio, ndio, ndio.
Hapo kuna tatizo na kuna kitu kikubwa ambao sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tustiri dunia wa akhira.
Al-afwa wal-afia, al-afwa wal-afia, al-afwa.
Tungeonesha ghadhabu yetu, si wengepata ujasiri wa kufanya mara tatu sasa hivi.
Chu, naam.
Na samahati Sheikh katika barua rasmi ilikuwa ipo katika social media yake, katika Twitter, anasema ujamii wa Waislamu walikuwa wanapaswa wakate mawasiliano yoyote ya kibiashara ya kichochote na hawa walioruhusu, nchi zilioruhusu Qur'ani idhalilishwe.
Mtandao. Naam, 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 naam.
Na kwa sababu leo wakiona sisi tumenyamaza, kesho tena, kesho tena tena.
Watafanya tena na tena na tena na tena. Naam.
Kuna wengine kama unakumbuka kisa Said, kisa katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abraha alivyokuja kutaka kuibomoa Al-Kaaba.
Alayhi salatu wassalam. Al-Kaaba.
Abdul Muttalib alikuwa ni nani? Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Abdul Muttalib akatoka toka Quraysh akasema mimi ni mwahi huyu Abraha. Abraha akasikia Abdul Muttalib anakuja, akasema hapa akaniipa heshima huyu mtu na akida atakuja hapa kunizuia kubomoa Al-Kaaba.
Al-Kaaba.
Akaja Abdul Muttalib pale akamwambia, wewe umeteremka katika wadi fulani na umechukua ngamia zangu, naomba ngamia zangu. Abraha anasema mimi nimefikiri umekuja kunizuia
Au kutafuta suluhisho la jambo.
kuzuia kubomoa Al-Kaaba, kumbe umekuja ajili ya ngamia zako.
Kubomoa Al-Kaaba. Naam.
Sasa kwa kweli nimekudharau.
Aha.
Abdul Muttalib akamjibu jibu ambao ni fundisho kwetu sisi kadhalika.
Aha.
Akamwambia, ana rabbu hadhihi aljimal amma lilkaabati rabbaha fasayahmiha,
Allahu akbar, Allahu akbar.
mimi mwene hizi ngamia na ndio nimezikuja kuzitetea.
Aha.
Al-Kaaba ina Mungu wake ambayo ataihifadhi.
Aha. Ina Mungu wake atahifadhi.
Yule alikuwa ni mushrik na kafa katika shirk, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Na kasema maneno ambayo ni fundisho kwetu kuwa leo sisi tukifanya udhaifu na tukashindwa kuinusuru kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatubadilisha na ataleta watu wengine
Ndiyo. La ilaha illallah. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthal.
amthalakum, wataletwa wengine ambao wataitetea Qur'an al-Karim, wataitimiza katika maisha yao, na hatutakuwa sisi tuna uzani wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hatukutubia na tukazingatia kitabu chetu na tukaipa time ya kutosha kuisoma, kuifahamu, kuitekeleza.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Na kutekeleza amri zake. Allahu akbar.
Kusoma, kufahamu, kutekeleza.
Allahu akbar. Na kila mmoja kwa lugha yake.
Ndio
Leo hakuna hoja tena Sheikh Saud.
kila mmoja, hakuna
Lugha zote za duniani anayetaka kuifahamu Qur'an basi ataweza, labda akatai mwenyewe.
hiyo bila shaka yote. Leo ukitaka kwa lugha hata za tuseme za Kiafrika, kuna lugha 60 na kitu au ngapi. Alhamdulillah, juhudi iliyofanywa sasa hivi si ndogo.
Sio ndogo kabisa kabisa.
Unayo Qur'ani imetafsiriwa Kisukuma, inayo sijui Kinyamwezi, unayo almuhim umeletewa maji mpaka mdomoni.
Kifipa. Naam. Allahu akbar. Sheikh wangu, katika dakika 3 za mwisho zilizobaki katika kipindi, nasiha yako ya mwisho katika kufupisha yale ambayo tumesema leo, lakini pia unataka kumwambia nini mtazamaji katika hatima ya kipindi chetu?
Mashallah, wakati umeenda haraka kwa sababu mada ni tamu na mengi mengi ya kuzungumzia, isipokuwa ombi ulioniomba sasa hivi nitasema hivi, mutawakkilan ala Allah.
Naam, naam. Kabisa kabisa. Ya kuzungumza, na bila shaka, bila shaka.
Leo waliokuwa sio Waislamu wakija kuslimu, subhanallah, wanatutolea siri za Qur'ani ambazo zipo katika Qur'ani miaka na miaka.
Ndio.
Nitakupa mfano mmoja.
Naam Sheikh.
Muislamu mpya alivyoisoma Qur'ani anasema katika sababu ya yeye kuingia Uislamu, muujiza moja ipo pale katika sura Tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Sura ndogo ambayo kila mtu kahifadhi Sheikh.
Sawa? Anasema nilivyokuja kuisoma hii sura na nikaona ilikuwa ni miaka 10 kabla Abu Lahab kufa. Sawa?
Ndio.
Anasema Abu Lahab alikuwa na fursa kubwa ya kubomoa Uislamu na kumbomoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusema si ile Qur'ani imesema mimi mtu wa moto, basi mimi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Hii sura tumeisoma na tumeisoma, lakini hatukufikia kama ilivyofikia.
Kufahamu hivi. Naam.
Sawa?
Naam, naam.
Na vitu vingi sana leo science inakupa maajabu yaliyokuwa katika Qur'ani.
Allahu akbar kabisa.
Sawa? Na kuna nasiha tulizungumzia mimi na wewe kabla kipindi, tukasema kuwa sio clip yote unaambiwa hii ni muujiza ya science ya Qur'ani ukaisambaza, kwa sababu imejulikana au imethibitika kuwa kuna kundi vya Mayahudi na wadui wa Islam yani wanaunga tu kama hivi clips za kuwa Qur'ani imesema hivi na kadha, na kumbe si kweli.
Naam, naam. Subhanallah ta'ala.
Ili wale waliokuwa kidogo wana ilmu katika mambo ya sayansi wanasema hii si kweli, basi Qur'ani si kweli,
Wanataka kuikadhibisha Qur'ani kwa namna yao.
kwa namna yao.
Allahu akbar.
Sawa. Kwa hivyo muhimu sana ukitaka kupata clip yote ili uisambaze, iwe imetoka kwa maulama wa Islamu na unajua source yake.
Naam. Naam. Au auliza.
Sawa? Na kabla hata kusambaza uuliza.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ahla dhikr, naam, hata ahlu ilm.
Naam, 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 naam. Naam.
Zين, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama.
Ulama. Naam.
Ulama hapa hakutajwa tu wa nani, hakukusudiwa ilmu ya tafsiri tu, bal alim yoyote. Bilaks wanakuambia sasa hivi wale wa science wakiingia katika Uislamu, imani ikiingia katika nafsi yao, wanamuogopa Allah kushinda rubama wale walikuwa ahlu tafsir.
Allahu akbar.
Naam, kwa sababu anaona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake.
Allah. Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo nasaha ya kwanza, sisi tuipe Qur'ani time inavyotakiwa, na kama tulivyosema ni kusoma na kujitahidi kufahamu na kutekeleza.
Naam, naam. Nafasi. Ndio.
Ya tatu, usiwe na shaka na aya yoyote kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kuwa biyaqin, lazima una yaqini ambayo haina shaka yoyote kuwa Qur'ani ni nur.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katutajia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu ambao kinatuhusu sisi kimaisha, ikiwa kindani, kinafsia au kidhahir.
Ndio. Allahu akbar.
Hakuna upande wote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kautaja.
Ametaja.
Ukija katika aya tu, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub, basi hii tu inakutosha kuwa ukiwa na tatizo lolote, ukiwa na msiba wote, ukiwa kadha, we mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Allah, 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 Allah.
Ukisikia tu mpenzi wako uliokuwa unampenda sana kafa, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilayhi raji'un, lillahi ma akhadha. Naam.
Utaona utulivu ajabu, sawa?
Sana, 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 sana.
Lakini ukianza kupiga makelele, ukaanza kulia, alafu baadaye tena ukasema ni amri ya Allah, it's too late.
Tukana. Naam.
Wanasema wazungu, it is too late. Kwa hivyo kutekeleza ni muhimu sana.
Kabisa, kabisa.
Tuipe time kushinda time ambayo Hapa masimu yetu.
Swali la mwisho kabisa naomba katika dakika moja Sheikh, upande wa kuipanda Qur'an au kuijenga Qur'ani katika nafsi za watoto wetu hadi waikubali, waipende na iwe ni msingi ambao utawazuia huko mbeleni katika majanga ambayo wanatutakia wasiokuwa sisi.
Naam, muhimu sana mtoto tukimfundisha Qur'ani tuanzie sura ambayo zitakubaliana na umri wake yeye, na ya pili tumfahamishe nini maana ya Qur'ani.
Ndio.
Ya tatu, alhamdulillah, enzi yetu sasa hivi kuna njia nyingi, kuna kartuni zinazozungumzia visa vya Qur'ani, kuna watu Allah akawapa fan kubwa sana, tuitumie, kwa sababu mimi na wewe leo hatuna time, tunapirika elfu.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Wazazi aghlab yao wanapirika elfu.
Ndio.
Lilasaf wamewacha watoto wapo katika mtego ya vyombo vya habari ambavyo vinawavutia katika fitna za dunia, sawa.
Fitna za dunia. Naam.
Lakini tukiwa tuna time ya kuwaelekeza nini cha kutizama, nini cha kuacha kutizama, biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala atawacha Qur'ani iwe na athari yake katika maisha. Kisa cha mwisho, naomba nusu dakika.
Naam, tafadhali. Naam, tafadhali Sheikh.
Kuna jamaa alikuwa kahifadhi Qur'ani, akasafiri nchi za nje, sio Waislamu, akaingia katika maasi, sawa.
Za nje.
Anasema baadaye yani subhanallah, katika aya zote alizisahau isipokuwa aya ya adhabu ya waid juu yake, najua ambayo wataufata mfato ile aya fansalakha anha, katika ile aya ya yule aliyopewa ilmu.
La ilaha illa Allah. Allah. Naam.
Naomba dakika moja
Ahlo, time Sheikh, time. إن شاء الله لك ما عليه. نعم شيخ.
naomba dakika moja nimalizie.
تفضل شيخ.
Kuna jamaa alikuwa kahifadhi Qur'ani nzima, akaenda sasa, huyu kahifadhi kafahamu, akaacha kutekeleza.
سبحان الله. الله أكبر.
Alivyoingia nchi za kikafiri kule, akaingia katika maasi, akasema nimesahau Qur'ani yote isipokuwa ile aya nasema watlu alaihim
سبحان الله. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فاتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard.
نعم. أخلد الأرض. نعم.
Subhanallah, hii kisa nilikisikia miaka na miaka, mpaka leo kinanitisha.
سبحان الله. ما شاء الله.
Kwa Qur'ani ukihifadhi itekeleze, ni rahisi kukuponyoka ukiwa hakuitekeleza.
Allahu akbar. Naam. Barakallahu fikum Sheikh Aziz. Alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa Sheikh Saud al-Hashimi, mfikisha swala zima la Qur'an na vipi Waislamu tuweze kuishi na matokeo mbalimbali ambayo yanapelekea wasiokuwa sisi kuidhalilisha na kuihini Qur'ani tukufu. Jazakallahu khair Sheikh Saud al-Hashimi, wafikisha tunasema tibta wa taba mamshaka wa tabawwata min jannati manzila, Allah jalia hayo katika mzani wa mema yako.
Amin, amin, amin. Amin ya Rabbil alamin.
Na wewe mpendwa zamani, tufika mwisho wa kipindi cha leo, naomba tukizingatie sana, lakini pia kipindi hichi uwe ni mwenye kuifikisha kwa wengi uwezavyo katika Uislamu ili waweze kuishi na haya hizi maana ambazo amezifikisha Sheikh Saud al-Hashimi, watu wazifahamu, wazielewe, wajue vipi kuwarudi na kuwajibu wasiokuwa sisi, ili tuwe ni watetezi wa Qur'an na sio kushirikiana katika kuidhalisha. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Nijuze, ahadi kwa inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe uhai, atufikishe huko na tufikishe yale ambayo Mwenyezi Mungu ajalia tuyafikishe ni mwongozo na dira kwa Waislamu wote.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono.
Wa alaikum salam. Hadi peponi.
Jazakallahu khair. Asante. Wa barakatuh. Mkono kwa mkono.
Wa alaikum salam. Hadi peponi.
Jazakallahu khair. Asante.